Siku hiyo ya nyama choma. Mashirika na taasisi mbalimbali zimeomba kusaidia michezo inayohusisha watu wenye ulemavu ili waweze kushiriki katika michezo na kuinua vipaji vyao. Doto Elias ana taarifa zaidi kutoka mkoani Kigoma.
Ngonjera, mashairi, kukimbia na mpira wa miguu ni baadhi ya michezo walioshiriki wanafunzi hao wenye ulemavu wa viungo, viziwi, afya ya akili na ulemavu wa ngozi.
Michezo inajenga afya, michezo inaburudisha na pia michezo inajenga uhusiano wa karibu. Mimi ningeomba wadhamini mbalimbali wa mabonanza kama haya, mashirika mbalimbali yajitolee kuwa wanaweka bonanza za michezo kila mwaka ili kukuza ule amani na upendo kama ilivyo katika nchi yetu ya Tanzania.
Vipaji hata kwa walemavu waweze kuona vipaji, lakini tunaomba michezo hii iendelee.
Kwa upande wao, walimu kutoka shule mbalimbali zilizoshiriki bonanza la michezo nao wakazungumzia kuhusu umuhimu wa michezo kwa wanafunzi wenye ulemavu.
Mwanafunzi aliyeshiriki kwa kuonyesha vile vipaji vyake ameweza kupewa zawadi. Hata hivyo, tunategemea kuwa na lingine tena la michezo mbalimbali pamoja na taaluma, ushindanishi wa taaluma katika wanafunzi wetu hao.
Kwa vyovyote, mtoto yoyote anayecheza lazima ana furaha, lazima ana afya njema, lazima ana upendo na wenzake, na lengo kuu hasa hasa ni kuwafanya hawa watoto wetu wasijisikie kwamba wametengwa na watoto wengine.
Nikiripoti michezo kutoka Kigoma, ni Doto Maige, mwana wa Elias.